Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku hii ya leo nataka nikaweze kuongea na wewe mpendwa, popote pale ulipo, kupitia neno la Mungu. Na leo nataka nikaongee ujumbe unaosema ya kwamba kupiga mbio, kwa sababu tuko mbioni, lakini hatuko mbioni zile ambazo huwa zinapigwa na watu wa dunia hii. Sisi tuko katika mbio, tunashindana katika mashindano ya kwenda mbinguni. Na kwa hiyo Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba don't you know that in a race all the runners run, but only one gets the prize? Run in such a way as to get the prize. Everyone who competes in the games goes into strict training. They do not get a crown that will not last, but we do it to get a crown that will last forever. Therefore, I do run like a man. Sorry, therefore, I do not run like a man running aimlessly. I do not fight like a man beating the air. No, I beat my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself will not be disqualified for the prize. Huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo. No, I beat my body and make it my slave. I beat my body and make it my slave. Listen to this. Don't you know that in a race all the runners run, but only one get the prize? Mpendwa, tuko mbioni, na Paulo alikuwa anaongea na kanisa hili la Wakorintho, na alikuwa anawafundisha jinsi ya kukimbia, jinsi ya kupiga hii mbio, na ili wakaweze kuelewa vile alivyokuwa anawafundisha, basi ni lazima angewafundisha na mambo ambayo walikuwa wanayaelewa, ambayo walikuwa wanayaona, sababu inaonekana siku zile kule Korintho watu walikuwa wanapenda mbio, na kwa hiyo pengine hata katika ushirika huu Paulo alikuwa anaongelesha wengine walikuwa ni mashabiki. Ni kama vile tunavyoona leo kuna mashabiki wengi sana wa mipira, na kama mchungaji maybe angetaka kufundisha umati ili wakaweze kuelewa hususan na mambo yale yanayohusiana mpira, basi atawaongelesha na vile ambavyo huwa wanaona kunavyoendelea kule uwanjani wakati mpira unavyofanyika ama wakati mpira unapoendelea. Lakini sasa hapa Paulo anaongea kuhusu mbio, na ilimbidi yeye mtume Paulo akafundishe wapendwa hawa na mambo yale waliokuwa wanayaona, na akatangulia akawaambia, yani hamjui, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio, kupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo Ni mmoja apokeaye tuzo. Tukiangalia wanamichezo wanapopiga mbio, wanapokuwa uwanjani wakikimbia, kwa sababu ya zile mbio ambazo wanakimbia kwa sababu ya tuzo. Ziko tuzo namna nyingi, kuna dhahabu na kuna silver, kuna dhahabu, kuna shaba, hiyo ingine sikumbuki inaitwaje, ziko gold, silver, I think the crown, kama nitakosea mtanirekebisha. Lakini wengi huwa wanakimbia kwa sababu ya gold, sababu unapopata tuzo ya gold, wewe sasa huwa wewe ndiye mkimbiaji namba moja. Ukituzwa na tuzo la gold, wewe ni mkimbiaji, wewe ndiye uliyeshinda mashindano hayo yaliyokuwa yamewekwa katika wakati huo. Lakini tunaona ya kwamba wale waliokuwa uwanjani ni wengi, waliokuwa wanatamani kushinda hayo mashindano, waliotamani kuwa namba moja katika hayo mashindano, lakini wengine, mwingine akawa namba 2, wengine akawa namba 3, na wengine wakawa huko huko. Lakini Paulo anafundisha kuhusu namba moja. Haongei mambo ya namba 2 na haongei mambo ya namba 3. Anaongea kuhusu namba 1, ya kwamba ashindanaye, washindanao ni wengi, lakini apokeaye tuzo ni mmoja. Wakati mtu anapojiandaa kwa sababu ya hizi mbio za dunia, kwa sababu Paulo anatuambia ya kwamba hawa wanaopigana hizi mbio ama hao ambao huwa wanakimbia, wanakimbia ni kwa sababu ya tuzo ya kuisha. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate, na kila ashindanaye katika michezo kujizuia katika yote, kujizuia katika yote. Basi hao kufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Pigeni mbio namna hiyo hiyo, na apiganaye na kila ashindanaye katika michezo kujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Lakini sisi ile mbio tunayopiga ni tukapokee taji ya uzima wa milele, ni tukapokee taji ya kuishi milele na milele. Na kwa hiyo Paulo anatufundisha ikiwa mtu huyu ambaye anapiga mbio, ambaye anaingia katika hii michezo, ambaye anashindana katika hizi mbio, yeye huwa anajizuia. Kwa nini huwa anajizuia? Ili akaweze kuipokea ile tuzo baada ya mashindano. Kwa hiyo anajizuia, anakaa mbali na mambo yale ambayo yanaweza yakamzuia akimbie. Anakaa mbali na mambo yale ambayo yanaweza yakamzuia ama yakamfanya akaongezea weight, sababu akiongezea weight wa mwili katika hizi mbio hataweza kupigana. Na kwa hiyo huwa anakaa katika mazoezi usiku na mchana. Wengine huwa wanaamka saa 9 kabla hawajaenda kule uwanjani. Already anapoenda kule uwanjani, yeye amefanya mazoezi yake usiku wa saa 9, usiku wa saa 10 yuko uwanjani. Amejitengea mahali fulani ambapo yeye huwa anafanyia mazoezi mahali pale, na wakati mwingine wanafanyia mazoezi katika zile sehemu ngumu, sababu hawajui zile mashindano watakapokwenda kule watakapotumwa kutakuwa namna gani. Je, kama kuna kitu tunapokea, tunapigana mbio. Na kama tunapigana mbio, mtu huyu ambaye anapigana hizi mbio ama anashindana katika haya mashindano ya hizi mbio za duniani, neno la Mungu linasema kwamba Paulo akitufundisha anatuambia kwamba mtu huyu huwa anajizuia, na anajizuia mambo yote. Mambo yote ni kumaanisha kwamba yale mambo ambayo yanaweza akawa ni kizuizi kwake kushinda hizi mbio anayaweka kando, na anafanya hivyo kwa sababu ya tuzo iharibikayo. Anakaa underweight, hivyo ndivyo nimesikia siku hizo wanaita, no, under diet. Yuko under diet, Anakula kile chakula ambacho hakitamuongezea mafuta mwilini. Anakula kile chakula ambacho kitamsaidia akienda kufanya yale mazoezi ama akienda kufanya zile mbio asiheme haraka. Mpendwa, je, wewe huwa unajizuia ni kwa sababu ya ile tuzo ambayo unaingojea? Wewe huwa unajizuia kwa yale mambo ambayo yanaweza yakakuzuia usipokee hii tuzo ya uzima wa milele. Paulo anasema ya kwamba hata mimi napiga mbio vivyo hivyo. Na ujue huyu ni mtume. Ujue huyu ni mtume ambaye anaongea maneno haya na mambo mengi ameyafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sababu neno la Mungu huwa linasema Paulo ndiye yule mtumishi mdogo sana, lakini yeye ndiye amefanya yale mambo makubwa zaidi. Paulo alifanya mambo mengi sana wakati alipobadilishwa na Yesu. Aliingia katika huduma bila kuangalia nyuma, na anasema ingawa mimi ni mtume, ingawa mimi nimemwonja Yesu sawasawa, ingawa mimi nimeonja vipawa vya Roho Mtakatifu sawasawa, ingawa mimi nimeonja mambo makubwa ya ufalme wa Mungu, lakini bado sijafika. Hivyo ndivyo Paulo anavyotufundisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kama kuna fungwa, yeye pia anafunga. Kama watu wanaenda kwa maombi ya kufunga na kuomba, yeye pia anaenda kwa sababu ya maombi na kufunga, kwa sababu hivyo ndivyo kufanya, hayo ndiyo mazoezi. Sababu hauwezi ukashinda hizi mbio, hauwezi ukaipokea hii tuzo kama wewe si muombezi. Sababu gani? Sababu kama hautakuwa muombezi, huu mwili utainuka. Lakini unapoenda katika maombi ya kufunga na kuomba, huwa mwili wako unashushwa, unakaa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Watu hawa, neno la Mungu limesema wazi, watu hawa huwa wanaenda katika mazoezi. Mimi sijui kama unanielewa. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama nisitae, si kama ninaye sita. Huyu ni Paulo. Wewe uko pale na ni mchungaji. Sijui kama washirika wakiomba wewe huwa unaomba. I don't know. Kwa sababu usipoomba, sijui watu wako unawaelekeza wapi. Sijui kama huu unajitenga, unawachana na mambo yako, sasa unachukua muda wako, unakaa mahali ni wewe na Mungu, ili Mungu akaweze kuyafanya mapenzi yake juu ya maisha yako. Tunafanya mazoezi kabla hatujafika katika ile tuzo, kwa sababu tusipofanya mazoezi, mpendwa, hatutoipokea tuzo. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutoweza kuipokea tuzo. Na kwa hiyo Paulo anasema ya kwamba napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu. Bali kwa sababu adui kubwa ya mwanadamu ni huo mwili wako, adui kubwa yako wewe. Na kama kuna kitu kitakachokuzuia usipokee tuzo ya uzima wa milele, ni huo mwili wako. Utaushindaje mwili wako? Utaushinda vipi mwili wako? Ni kuutumikisha. Na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Haya ni maneno mazito sana ambayo Paulo anayaongea. Na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mimi niliyewahubiria niwe mtu wa kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu sikuutesa mwili. Na kama sikuutesa mwili, basi mwili wangu uliinuka. Na mwili wangu ulipoinuka ulianza kureact, ulianza kufanya mambo ya kidunia, ambapo mambo ya kidunia ni chukizo machoni pa Mungu. Kwa sababu kama vile Wakorintho, Paulo anavyoongea katika kile kitabu cha Wakorintho, utakapoifuata mwili, utakapoyafuata mawazo ya mwili, unatamani kufa. Kwa hiyo hauwezi ukamfurahisha Mungu mwili wako ukiwa uko juu kuliko roho yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi ukamfurahisha Mungu ikiwa mwili wako umeupatia nafasi kuliko vile unavyompenda Mungu. Na itakuwa aibu ikiwa wewe ulikuwa ni mhubiri, uliwahubiria wengine, lakini itakapofika ile siku uambiwe, samahani sana, ni kama umekosea njia. Samahani sana, huku si kama kwa watu sampuli yako. Unajua siku hizi watu wanaongea tu, wanaanza kuambia wengine. Hata sasa unaweza ukasikia mtu akiniambia nimeanza kuhukumu. Mimi hakuna mtu ninahukumu, lakini ni vizuri tukakae kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Ni lazima tukae kulingana na vile neno la Mungu lilivyo. Tuache kujipa haki na yale mambo tunayoyafanya. Tukae kulingana na vile neno la Mungu lilivyo. Huyu ni Paulo na anasema hata mimi ninautumikisha mwili wangu. Wewe ni nani usiutumikishe huo mwili? Wewe ni nani usiutese huo mwili? Sababu usipoutesa mwili wako, na ndio maana Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba ameufanya kuwa, anaubit na anaufanya kuwa slave. Slave ni nini? Slave ni mtumwa, ni kuutumikisha. Sasa mwili unakuwa ni mtumwa wa Paulo. Na hivyo ndivyo inahitajika tukaweza kuwa ya kwamba miili yetu ikaweze kuwa ni watumwa wetu, ya kwamba si mwili unaokutawala, ni wewe unautawala mwili wako. Si wewe mwili wako unakuongoza, ni wewe unaongoza mwili wako. Si mawazo ya mwili yanayokuongoza, ni mawazo ya Roho Mtakatifu wa Mungu yanayokuongoza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hatuwezi tukafanya mambo haya kama hatutaki kufanya mazoezi. Huwezi shinda mbio kama hujafanya mazoezi. Huwezi tu toka tu na kwenye umetoka na uingie uwanjani na useme nitapata ile tunzo. Haiwezekani kwa dunia hii na kwa dunia ijayo. Haitowezekana. Eti sasa watu walifanya mazoezi, wale wako kwa mbio wakafanya mazoezi, wakafanya mazoezi, wakasema ai, mimi ni pro, mimi ni pro, mimi ni yule msee. Mimi ninajielewa, mimi najifahamu. Sina haja ya hizo mbio. Ninadhioma. Naweza nikisimama kwa madhabahu ninahubiri. Ninafanya mambo. Ninakuambia leo kutoka katika haya madhabahu niliyoketi, hizo mbio hautazishinda. Ni lazima ukae ukifanya mazoezi. Neno la Mungu limesema mtu huyu ambaye anapiga hizi mbio anautumikisha mwili wake. Kuna vyakula hakuli, kuna wakati anawacha kukula kabisa kwa sababu anataka mwili wake usikue mkubwa. Sasa wewe umekataa maombi, wewe sasa umekataa kufunga, unataka kuniambiaje kama mwili wako hautoinuka? Unataka kuniambiaje kule ndani hakutonona kufanana na huku juu? Kwa sababu mtu wa ndani ndiye huwa ana control mtu wa nje, na mtu wa ndani huwa anakontroliwa na maandiko na maombi. Mtu yule wa ndani huwa anakontroliwa na maombi na neno la Mungu. Huyu mtu wa nje huwa anakontroliwa na chakula. Sasa kama yule mtu wa ndani haumpatii kile kitamfanya akaweze kucontrol huyu mtu wa nje, niambie ni matokeo gani ambayo tunangojea? Paulo anasema hata mimi mwenyewe mwili wangu huu huwa ninautumikisha, mwili wangu huu huwa ninautesa, kwa sababu nisipoutesa utainuka. Nisipoutesa huu mwili utanisababisha niwahubiri wengine, lakini niwe mtu wa kukataliwa. Kama kuna kitu huwa ninakiogopa ni hicho, eti nimeketi hapa nikuhubirie, lakini baada ya kukuhubiria wewe uokoke na ukae vizuri uende mbinguni, mimi ile siku ikifika kulipa mshahara nikataliwe kwa sababu nilipigana mbio vibaya. Mpendwa, tuko mbioni, tuko mbioni.
Roho Mtakatifu wa Mungu leo anatukumbusha kwamba hatujafika bado, tuko mbioni na bado kuna mwendo, kwa sababu Yesu bado hajarudi. Na kwa hivyo Yesu kama hajarudi inamaanisha kwamba bado hatujafika kilele cha mbio zetu, hatujafika mwisho wa hizi mbio. Kwa hivyo ni wewe mahali ulipo ung'ang'ane, ukae katika mazoezi, kwa sababu usipokaa katika mazoezi basi utanona. Utanona kwa sababu utakula anything unayokutana nayo. Mama mjamzito, na especially wale watu ambao wamengojea mtoto sana, kwa sababu kuna watu wamekaa bila kupata mtoto, na kwa muujiza wa Mungu anashika mimba. Yule mama kuna vitu unamwambia afanye akupeleke polisi, kwa sababu anamwangalia sana yule mtoto aliyembeba asifanye vituko, ile mimba ikaja ikatoka tena, kwa sababu alikuwa hana matumaini. Matumaini yake ya kupata watoto alikuwa ameyakosa, alikuwa ameisha matumaini, lakini Mungu akamhurumia akabeba mimba. Sasa ile mimba huwa anaitunza mpaka dakika ya mwisho, na yule mtoto huwa anamwangalia. Oh, sijui kama tunaelewana. Hivyo ndivyo inahitajika, ya kwamba wewe kuna vitu ambavyo hufai kula, wewe kuna maneno hufai kuyaongea, wewe kuna mikutano hufai kukaa hiyo mikutano, kwa sababu itakuharibu na itakuweka unajisi. Kuna maneno ambayo hayawezi yakatoka, ya hayafai kabisa yatoke katika kinywa chako, kwa sababu yatakutia unajisi. Mpendwa, Mungu atusaidie tukakae katika mazoezi, tukakae katika mazoezi. Unaonaga hawa watu wakikimbia, hata tule tunguo huwa anavaa ni tunguo twingine hawezi akatembea nato kule mtaani, lakini hajaruhusiwa kuvaa trouser na koti akimbie nayo kule. Sheria ya mbio haijaruhusu mwanariadha yeyote avae trouser na koti aingie uwanjani. Kwa nini unataka uvae trouser na koti na unaambia hizi mbio utashinda? Kwa nini? Wanavaa tunguo ambapo hewa inaingia kila mahali. Hakuna uzito huko mwilini, hakuna kitu kinamfunga. Anapopigana zile mbio, yeye yuko sawa, hakuna kitu ambacho kinamfunga ama kinamzuia ama kinaweza kikamfanya asishinde zile mbio. Si rahisi, lakini grace inakutosha. Neema ya Mungu inatutosha. Si rahisi, I know, si rahisi, lakini neema ya Mungu mpendwa inatutosha. Kwa hiyo mimi lile neno Roho wa Bwana amenipa leo, siku hii ya leo, nikwambie ni kwamba bado tuko mbioni. Usikae ule na unywe ukasahau. Usiridhike na maisha haya ambayo tunaishi. Mpendwa, kuna maisha mengine baada ya haya, na hayo ndiyo maisha ambayo ni muhimu sana kuliko haya ambayo tunaishi. Maanake haya yataishia pale kaburini, lakini kuna mengine baada ya haya, na hakuna muujiza utakaotendeka chini ya kaburi. Ni kwa hivyo ujirekebisha na usile ukashiba ukasahau ya kwamba tuko mbioni, ukasahau ya kwamba kuna mazoezi ambayo inahitajika uwe unayafanya usiku na mchana, kwa sababu ya kumfanya mtu wako wa ndani akaweze kuwa sawa, akaweze kuwa connected na Mungu, akaweze kuwa connected na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu usipofanya mazoezi, huyu mtu wa juu atachukua hiyo nafasi. Usipofanya mazoezi ya kumtemu huyu mtu wa juu, ninakwambia atainuka, na akiinuka utaona yale mambo ambayo atakuwa. Paulo anatukumbusha kwamba yeye pia anapiga mbio vivyo hivyo, anapiga mbio vivyo hivyo, si kama ana sita sita, hasita, hata yeye hasita siti, na anapiga ngumi vivyo hivyo, na si kama apigaye hewa. Kwa nini? Kwa sababu pia yeye mwili wake huwa anautumikisha na anautesa, ili isiwe alikuhubiria. Kwa sababu sasa Paulo alienda alikuhubiria, lakini kanisa wakati litakuja kunyakuliwa ifike mahali akataliwe. Na ndio Isifike mahali akataliwe akikumbuka ile kazi kubwa aliyoifanya duniani, basi ilibidi hata yeye autumikishe mwili wake. Sijui kama wewe unautesa mwili wako leo, sijui kama unautumikisha huo mwili wako mpendwa. Kama kweli unataka kuipokea tuzo isiyoharibika, hakuna njia ingine, ni lazima uutumikishe mwili wako, ni lazima uutese mwili wako, sababu usipofanya hivyo, ile siku, hata mimi ninamwambia Mungu sana anisaidie, sifike kazi kubwa niliyoifanya katika dunia hii. Ile siku nitafika nilale na niende ningojee hukumu ya Mungu, na niende ningojee ile siku ya Bwana, nifike mahali niambiwe, Joel, mwili wako haukuutumikisha, mwili wako haukuutesa, na kwa sababu hiyo, sababu hukuutesa mwili wako, sasa angalia, mwili wako umekusababisha kutupwa jehanamu. Kuna kitu huwa kinaniogopesha kama hicho. Hakuna kitu huwa ninakiogopa kama hicho. Hata mimi isifike mahali nikuhubirie alafu nije nikataliwe. Kwa hivyo ninapomwambia Bwana anisaidie, hata wewe mwambie Mungu akusaidie. Mpendwa, kama unajua shetani ni mjanja sana, kwa sababu kama kuna kitu shetani amesababisha katika maisha haya ni watu kutofanya mazoezi. Unasikia unataka uamke uombe, lakini unasikia hapana. Unasikia unataka uende mbele za Bwana katika maombi ya kufunga, unasikia hapana. Ni vizuri upigane na hizo roho, sababu usipopigana na hizo roho, mpendwa, kama mtu huyu wa dunia, kama mtu huyu kweli huyu wa dunia anapiga mbio na anajizuia, sikia, anajizuia kwa yote, anajizuia kwa mambo yote kwa sababu ya tuzo isiyoharibika. We basi unaweza ukajizuia vipi kwa sababu ya hii tuzo ambayo ni ya kuishi milele na milele? Bwana akubariki unapoendelea kulitafakari neno la Mungu. Tutaonana wiki ijayo, Mungu wetu akitupa nafasi. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.